Dozen Selection.
Tukiwa tumebakiza siku chache ili kuelekea kwenye ile album launching ya album ya Harmonize Afro East, wewe kama shabiki umeshapata mwaliko wako, lakini sio kesi, sio deni. Endelea kukaa kwenye page yake ya Instagram pale, huenda chochote kikatokea. Hii ni Get to Know, mimi naitwa Jackie Charles na niko tayari kudrop na zile story zote ambazo zinakuwa zime make headline. Tucheck kupitia Instagram pale at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Juzi kati Harmonize alionyesha mgongo wake akiwa amechora tattoo ya tembo. Maneno yakawa mengi sana, watu wakasema kwamba mbona tembo alikuwa anajiita Alikiba, lakini this time around tunamuona Harmonize naye amejichora kichwa cha tembo alafu anajiita tembo na vitu kama hivyo. Mwanzoni alianza jeshi, watu wakalalamika kwamba jina ni la mtu, lakini this time around tembo pia imekuwa hivyo. Ila hiyo sio story ambayo niko hapa kukuambia, lakini story kubwa ni kuhusiana na msanii wa kwanza kuwa signed kwenye lebo ya Konde Gang. Zamani wakati BSS ilikuwa ndo msimu huu hapa sasa, ule msimu wa mwisho of course, Harmonize aliweza kumpost Hamisi yule wa BSS akasema kwamba atamsign pale, na Hamisi alitafutwa akafanya mahojiano akasema kwamba Harmonize hajawahi kumtafuta kumwambia chochote na vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwenye show ambayo Harmonize aliifanya Bujumbura, aliweza kusema kwenye stage pale baada ya kumaliza kuperform, aliweza kusema kwamba msanii wa kwanza kusainiwa Konde Gang atatoka Burundi, Bujumbura huko, na huyo ndo atakuwa msanii wa kwanza kuwa signed kwenye lebo yake ambayo yeye ndo ameianzisha na yeye ndo msanii ambaye yuko pale. Kwa hiyo bado kuna wasanii wengine ambao atawahitaji ili waweze kufanya kazi kwenye lebo hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya kufanya show akasema kwamba msanii wa kwanza kusainiwa Konde Gang atatoka Burundi, na labda watu walikuwa wanategemea kwamba anaweza katoka Tanzania kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wanahangaika kutoka na vitu kama hivyo, na Harmonize amekuwa akisema kwamba anaweza akawasaidia, lakini mwisho siku hatuoni chochote na wala hatuoni progress yoyote. Kama vile Hamisi aliweza kupost kabisa kwenye Instagram page yake pale akasema atamsign Hamisi, lakini mpaka sasa hivi ikawa kimya na hakuna chochote ambacho aliweza kukisema. Lakini pia sasa hivi kwenye hiyo show ambayo aliifanya tarehe 8 mwezi huu hapa, amesema kwamba msanii wa kwanza ambaye atakuwepo chini ya Konde Gang basi atatokea kule. Maoni yako kuhusiana na kitu ambacho Harmonize anaenda kukifanya ni yako vipi? Kupitia comment box hapo chini unaweza kuniambia, je, ni sawa Harmonize kwenda kumsign msanii mwingine kutoka nchi nyingine na sio kwenye nchi yake, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye alisaidiwa na watu ambao waliona kabisa kwamba huyu mtu ana kipaji, na of course Tanzania tuna vipaji. Sisemi kwamba nchi zingine hawana vipaji na sio sawa kusaidiwa, nope, lakini kwa mawazo ni vipi, ni sawa yeye kwenda mbali na kuchukua msanii mwingine kumsaidia na sio kwenye nchi yake ambayo ametoka? Na of course kuna vipaji vingi sana nchini Tanzania na tunaviona kila siku, lakini ile njia ya kufika kule ambapo wasanii wengine wamefika inakuwa ni tatizo kidogo. Kupitia comment box hapo chini unaweza kucomment chochote, lakini pia kupitia Instagram at Dozen Selection unaweza ukatuambia chochote. Hii ni Get to Know, stories zote ambazo zinakuwa zime make headline, basi hapa ndo mahala pake. Mimi naitwa Jackie Charles, usiache kusubscribe at Dozen Selection.